Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ikhwa. Leo tunaangalia kibango chetu hiki, kibango namba 5. Nadhani ni namba 5 hiki, na leo tunaangalia maneno takriban matano. Ni maneno ambayo mtu anayejifunza lugha ya Kiarabu kwa mara ya mwanzo anatakiwa kuyafahamu, kwa sababu ni maneno ya kawaida yanayotumika mtaani kila siku, kila wakati, na ni vizuri kuyafahamu. Maneno haya ni kama pengine mtu kakufanyia kitu, kakusaidia, unamwambiaje? Unamwambia shukran. Shukran, yani asante, shukran. Pengine kakusaidia, kakuelekeza, pengine kakusaidia kufua nguo, pengine kakusaidia katika kukupandishia kitu kwenye gari au kwenye baskeli, unaambia shukran. Hii ni kilugha kwamba wataambia shukran. Kwa hiyo kama kuna maneno mengine ya kidini na nini ya kiimani, unaweza kusema mfano jazakallahu khaira, rahimakallah na vitu kama hivyo, lakini kwanza ni shukran, yani asante. Na ikiwa pengine mtu unataka kukubali, yani unakubali kitu, mtu anakuambia wewe umekula, unaambia yani akalta, je, umekula? Unajibu naam, naam, yani ndio, naam, ndio. Au asafarta, je, umesafiri, ulisafiri wewe? Naam, ndio. Yani unakubali kile kitu kwamba ni kweli ulikifanya, utasema naam, yani ndio. Unaweza ukapita sehemu anauza, au ukakuta mtu njiani umekutana anauza kitu fulani, anakuonyesha kile kitu, unaweza kukiulizia. Unauliziaje bei? Unaambia kam thamanahu, kam thamana, kam thamanahu ni kiasi gani, ni ngapi thamani yake? Kam thamanahu, ni ngapi thamani yake, kwa maana kiasi gani, kiasi gani, kwa maana gharama gani. Kam thamanahu, au kasema kam thaman, kam thaman, ni ngapi thamani? Kam thamanahu, ni ngapi thamani yake? Kwa hiyo usema kam thamanahu. Na pengine anauza nguo, pengine anauza viatu, pengine anauza saa, pengine anauza nyanya, vitunguu. Kam thamana, anakuonyesha hii hapa nzuri na nini, unamwambia kam thamana, ni ngapi thamani yake, shilingi kiasi gani? Kam thamana au kam thamanahu, ni ngapi thamani yake. Na inawezekana umekosea, umemkosea mtu, pengine umemgonga bahati mbaya, umedondosha kitu chake bahati mbaya, unataka kumuomba msamaha, unamwambiaje? Asifun, asifun ya akhi, asifun, samahani, samahani, asifun ya akhi, samahani ndugu yangu, asifun ya ukhti, samahani ewe dada yangu, asifun, samahani. Sawa eh? Na neno la mwisho leo tunajifunza ni kwamba sasa tunaagana kwamba tumeshafanya mambo yetu, pengine tulikuwa tunatembea pamoja, pengine tulikuwa tunazungumza pamoja, kisha mwisho tunasema tunaagana, tunasema ila liqa, yani kwa heri, ila liqai, yani kwa heri, ila liqai, yani mpaka tutakapokutana tena. Sawa eh? Ila liqai, mpaka tutakapokutana tena, ambalo kwa lugha yetu nyepesi tunasema kwa heri, ila liqai. Na mimi ninasema mimi Dr. Abu Awadhi Ali Awadh Mshana, ambaye nimekuwa nikirusha vibango hivi kwenye grupu yetu ya WhatsApp pamoja na channel yetu ya YouTube ya Dr. Abu Awadhi SUNNAAH and HERBAL. Nasema tena na mimi ila liqai.